Nachokisema wala ukumjumuisha, yani ukumzungumzia. Ukimwacha John Bocco ambaye amemalizia soka lake, yani kwa sasa hivi tegemeo letu ni Clement Mzize kwa sababu ana vile vitu vyote ambavyo striker wa kisasa anavyo, na kwa namna hata Yanga anavyocheza, ukisema umpumzishe yeye alafu muingize mtu mwingine tofauti, unaona namna ambavyo Yanga inavyocheza. Kwa hiyo kwa maana kwa Tanzania sasa hivi kuna ukimwacha Samatta ambaye anamaliza, Mzize ndio. Si lazima kwenye timu ya taifa uwe na mastreka 7 au 8. Hata ukiwa na wawili wanatosha. Kwa hiyo kusema kwamba hao wengine wanashindwa kuperform kwenye timu ya taifa kwa sababu nafasi wanazozipata kwenye timu zao ni chache sana. Huyo Crispin Ngushi sio kwamba ni striker mbaya, lakini haaminiwi sana.
Ah, sasa hivi Mashujaa anaaminiwa.
Ngushi ndo namba moja Mashujaa.
Anaaminiwa akiwa Mashujaa, uaminiwe ukiwa Simba au Yanga. Yaani kama hujamuona mchezaji Simba au Yanga. Maana mko mazungumza siku kuhusu mawakala wameenda Zanzibar, yaani mawakala hao ambao wa Simba na Yanga hawana haja ya kwenda Zanzibar. Yaani kwenda kutafuta mchezaji. Wachezaji wote wazuri wanawajua. Yaani ukimwona mchezaji hayupo Simba au Yanga, basi ujue ana kiwango cha kawaida. Lakini mchezaji ambaye wanamuhitaji, wala Simba na Yanga wala hawahitaji kwenda Mapinduzi wala kwenda wapi. Yaani mapema tu unakuta tayari ushajua huyu ni mchezaji.
Ah, lakini huwa wanaendaga.
Kufanya nini?
Sikutafuta.
Wanaenda kula pizza tu. Yaani mawakala hao unaona Simba na Yanga. Yaani mchezaji, yani kwa mfano mchezaji labda wa dirisha kubwa, tayari washamjua kwamba fulani tunamtaka, fulani tunamtaka. Hawana haja ya kwenda sio Zanzibar, si kwenda wapi, kwenda huko labda wanaenda kutalii. Tukija kwenye Yanga yangu ni kwamba tumejipanga, tumejipata na naamini tutafanya vizuri kwa sababu hakuna kitu ambacho sisi tunachokihitaji zaidi ya ushindi tu. Ni kama wewe ambavyo unahitaji sana pumzi, mtu akija akikuziba hapo puani hapo na mdomoni, yani umauti unakupata. Kwa hiyo Yanga hakuna tunachohitaji, tunahitaji tu ushindi na tumejipanga. Na kwa sasa kundi la influencer wapo wanafanya shughuli za kuhamasisha mitaani huko na kukatisha tiketi ili tukajazane kwa wingi sana uwanjani pale kuweza kuweka hamasa. Maanake sisi mashabiki ni tuseme ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo tukajazane kwa wingi sana, lile vibe la watu 60,000 pamoja na tunachokihitaji, mimi naamini tunashinda na tunavuka hapa. Lakini kwa wenzetu ambao tayari wamevuka, manake nao tuwape hongera zao sababu huu ni mpira. Huu ni mpira, mtu anapofanya vizuri unampa nafasi yake, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mimi nilikuwa nawatazama, nilikuwa sioni kama walikuwa wanahitaji nafasi ya kwenda robo finali, namna ambavyo kikosi chao walivyokivuruga vuruga kutengeneza kikosi cha vijana, lakini wamepambana, walichokitafuta wamekipata, hongera kwao. Na sisi naamini kwa wapenda mpira, lakini hii sio kiushabiki mandazi au ushabiki kahawa, kwa wapenda mpira nao nadhani watakuwa wanatuombea na sisi hapo Jumamosi tufanye vizuri, angalau timu mbili tuweze kuwakilisha kwenye robo finali.
Ndio. Ah, yani.